Ndugu zangu, Makamu wa Rais amesema mengi ambayo pia Mheshimiwa Mariam Mtemvu, mwenyekiti wetu wa huduma, naye amesema. Mheshimiwa Rais amefanya mengi sana katika tasnia ya elimu. Hatupasi kuyarudia yale ambayo tayari ameshasema. Kikubwa tunampongeza pia kwa haya makubwa ambayo anayafanya katika sekta ya elimu. Mama Samia oye! Lakini ndugu zangu, tupo katika kipindi ambacho tunaenda kufanya chaguzi za serikali za mtaa. Chaguzi hizi hauwezi kufanikiwa kupiga kura kama hujajiandikisha katika daftari la mkazi. Leo tumekuja hapa kuwahimiza wananchi wote wa Temeke kujiandikisha katika daftari la mkazi ili waweze kutimiza haki yao ya kimsingi ya kuwachagua viongozi ambao watawatumikia kwa nafasi ya mwenyekiti, lakini kwa nafasi ya wajumbe wa serikali ya mtaa. Tunatambua chimbuko letu sote huku chini, maisha yetu huku chini yapo chini ya serikali ya mtaa. Huduma za kimsingi za huku chini zinasimamiwa na serikali ya mtaa. Kwa wananchi, tusipuuze kujiandikisha katika daftari la mkazi ili tuweze kupiga kura. Wapo wananchi wanaodhani kile kitambulisho ambacho walikipata miaka ya nyuma kitawasaidia wao kupiga kura. La hasha! Kitu pekee ambacho kitakusababisha upige kura ni wewe kujitokeza sasa kwa siku hizi ambazo zimepangwa kuweza kujiandikisha ili upate fursa ya kuweza kumchagua kiongozi ambaye wewe unaona anafaa kukutumikia kwa nafasi ya mwenyekiti na nafasi ya mjumbe. Natumai wananchi wa Temeke, kama ilivyo ada, tutaongoza kwa uandikishaji ili tuweze kuwachagua viongozi ambao tunawataka. Tunatambua kwamba tunazo kata 23 katika halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke. Kata hizi zote wananchi watajiandikisha ili waweze kuchagua viongozi ambao wanafaa kuwatumikia kwa miaka ijayo 5. Hauna haki ya kulalamika kama hujatumiza wajibu wako wa kimsingi, na wajibu wako wa kimsingi ni wewe kuweza kujiandikisha ili kuweza kupiga kura.
Kwa niaba ya Rais wa Chama cha Walimu Tanzania, lakini kwa niaba yangu na walimu wote wa Tanzania, tunasema mama aendelee na tuko tayari kumuunga mkono. Kama walimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la pili ambalo naweza nikasema kama walimu ambayo lazima tuangalie mbali. Ukweli ni kwamba katika kila kijiji cha nchi hii huwezi kuwakosa walimu, na kwa walimu lazima tuwe na jicho la pekee katika mambo yanayoleta maslahi mbalimbali kwa taifa letu kuyasimamia. Mojawapo ni jambo hili ambalo limeanza jana, litaendelea mpaka tarehe 20 la uandikishaji wa daftari la wapiga kura, na hata kufikia tarehe 27 ile ambayo tunakwenda kuchagua viongozi wanaoongoza serikali yetu katika ngazi za mitaa, vijiji na vitongoji. Ni lazima na niwaombe walimu watakaonisikiliza kwamba tuwe mstari wa mbele kwanza kuisaidia jamii mahali ilipo ili kupata viongozi walio bora. Lakini ili tuwapate viongozi walio bora, lazima uwepo uhamasishaji wa kuhakikisha kwamba wananchi wenye umri unaostahili kujiandikisha wanahakikisha wanakwenda kujiandikisha, na baada ya kujiandikisha wawe tayari kwenda kupiga kura.